Info Channel. Subscribe now.
Tumetengeneza documentary ya marehemu Steven Kanumba ambayo mama atakuja ataiongelea hapa. Kwa naomba mumsikilize mama yetu, anahitaji support yenu kama waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Mama, karibu.
Asante. Jamani, habari za saizi? Marhaba. Kama kuna mtu ana zaidi ya miaka 67 naomba nimpe shikamoo. Kama yupo naomba niitikie marhaba. Jamani, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku kama ya leo, nikakaa kiti hapo kwenye kiti hapa nikaweza kuzungumza ili nalotaka kulizungumza. Mimi kwangu mimi huwa naamini siku zote huwa tunazika mwili, roho inabaki. Naamini Steven Charles Kanumba anaishi. Nawashukuru watu wa Bongo Flix wamekubali niingie nao ubia kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba. Japokuwa mara nyingi huwa nikizungumza natoka machozi, lakini ile kufa ni kawaida, kila nafsi itaonja umauti. Nawashukuru sana waandishi wa habari, wengi mmekuwa mkinifuata, wengi wa Tanzania, wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa na hamu sana ya kujua maisha ya Kanumba, Kanumba aliishije, sikujua usiri wake undani. Sasa wakati umefika, Bongo Flix wakishirikiana na Mama Kanumba mtaweza kupata undani wa Steven Charles Kanumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5, namshukuru waziri wangu Mwakyembe. Mwakyembe amekuwa akisisitiza sana, nafikiri hata Steps aliwaambia jamani, tengenezeni documentary ya maisha ya Kanumba.
Naam.
Sasa wakati umefika, miaka 8 imepita, sasa wakati umefika, kila jambo lina wakati wake. Niko bega kwa bega, niko tayari kila kitu na Bongo Flix na wadau wote. Naomba nikiwafikia msinitupe mkono. Mkuu wangu wa mkoa Makonda, na kuomba makampuni na waombeni wote jamani, wadau, wasanii, nini, popote takapowafikia, naomba ushirikiano wenu. Mimi kama mimi siwezi, na hata kama vile nimeshirikiana na Bongo Flix, lakini bado nahitaji support yenu na waandishi wa habari na wahitaji sana. Maana mwandishi wa habari anaweza akakushusha au akakupandisha. Naomba mnipandishe. Asanteni sana.
Yeah. Lengo kuu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha application yetu mpya inaitwa Bongoflix. Bongoflix ni program ama application inayopatikana Play Store. Na application ambayo inapatikana Play Store ambayo ukipakua na kuiweka kwenye simu janja inakuruhusu kutazama filamu mbalimbali, kutazama zaidi na kutazama zaidi ya channel 70. Kwa kufuata vigezo na masharti ambavyo ni kujisajili na kulipia kupitia mfumo wa kadi za Visa ama mitandao ya simu. Hiyo ni namna, kwa mfano ukishafanya application unataka kuangalia hizo filamu ndani ya application yetu, kuna malipo, tunatumia njia ya mitandao ya simu yote, na kama una kadi ya Visa unaweza ukapata hiyo huduma. Bongoflix ni program ama application ambayo imetengenezwa na wahitimu wa chuo ambao baada ya kuona changamoto za tasnia ya filamu Tanzania na kuona application ambazo zipo hazijakidhi vigezo ambavyo vinatakiwa watu wavipate kupata kwa urahisi na kuangalia kiurahisi, kwa sababu wakagundua kwamba application nyingi zilizokuwepo zinasumbua. Yaani unaweza ukaona unataka kuangalia picha kukawa kwa sababu ya either ni server zao ama vitendea vyao vya kazi vikawa haviko vizuri. Kwa Bwana James Christian na mwenzake walikaa chini baada ya kufanya utafiti wao wakaamua kutengeneza hiyo application. Ili tusipoteze muda, nataka nimrudishe Bwana James ajaribu kuelezea kidogo hiyo application alafu tuendelee pande mwingine. Karibu Mr. James.
Asante. Asante Kambage.
Kama alivyonitambulisha Bi James Christian ni among of the co-founder wa Bongo Flix na pia ni muhitimu wa university. Ya, sasa mwanzoni tulikaa na mwenzangu chini wakati tuko chuo bado. Yeye alikuwa anasoma chuo tofauti na mimi, lakini tuliweza communicate na pia tukakaa chini tukaona kwamba katika tasnia ya Bongo Flix, I mean ya Bongo Movies, Bongo Flix imenikaa kichwani. Bongo Movies, kulikuwa kuna shida kwamba market haikuwa vizuri, kwa tukaona tunabidi tutengeneze system ambayo inaweza ikasaidia kurudisha soko la Bongo Movie hapa nchini na kusimamisha soko la Bongo Movie. Na pia vile vile ni vizuri tuliona kwamba tukimaliza chuo sio kwamba tuanze tena kuhangaika na maajira, kwa kuhangaika huku na huku, tukaamua tukijiongeza kutengeneza mfumo huu. Mfumo huu wa application ya Bongo Flix ni mzuri sana na nadhani mkifungua na kudownload katika application zenu mtaupenda sana. Wenyewe unakuwezesha kuangalia movie nyingi sana. Mpaka sasa hivi tushaweka movie nyingi sana za Bongo Movies ambazo ziko vizuri na content ziko vizuri kabisa. Na pia uko vizuri, hauna tatizo lolote mpaka sasa, na bado tunaendelea kuboresha na kuwekea features mbalimbali. Alafu Bongo Flix ni application ambayo pia itatusaidia sisi watu ambao tunapenda mambo ya entertainment kuongeza na kukuza ajira mbalimbali. Lakini hilo swala sitaliongelea sana, ataliongelea mwenzangu kwa sababu iko kitengo nilimwachia mwenzangu. Namkaribisha Bwana Justin Mhanga, yeye pia ni co-founder wa Bongo Flix, anaweza akaelezea.
Kama alivyonitambulisha Mr. James Kaguo, mimi naitwa Justin Nyamhanga, pia ni co-founder wa Bongo Flix. Pia ni co-founder wa Bongo Flix, naitwa Justin Nyamhanga. System yetu ya Bongo Flix pia tuna mfumo ambao unamwezesha graduate yoyote kusubscribe pale na kuweza kujipatia kipato. Hii inaitwa ni Bongo Flix Referral System. Bongo Flix Referral System ni system ambayo mtu yoyote, either awe ni msomi au asiyesoma, ili mradi tu awe anaweza ku access na kutumia smartphone yake au simu janja, anaweza akaingia pale akajiunga na akawa anaweza kujipatia kipato chake popote alipo. Lakini kutokana na changamoto ya ajira pia, sisi kama Bongo Flix tunatoa opportunities kwa vijana wenzetu graduates na wale ambao pia tayari wamemaliza. Opportunities hizi ni department mbili ambao ni software development na pia marketing. Tutahitaji software developers 10 ambao watatuassist, maana kama mnavyofahamu issue ya teknolojia ni work kama team. So kwa sababu tunataka tuwe kama teamwork na kupata mawazo mapya na jinsi gani tuta create new features application yetu, tutahitaji software developers 10 na pia ili kuendelea kuibrand tutahitaji marketers 10 vile vile. Na hawa sasa graduates au our candidates ambao watahitaji kujiunga na sisi ili kuendeleza na kuikuza hii tasnia ya filamu Tanzania, watatembelea website yetu ambayo ni www.bongoflix.com. Huko watakuta maelezo zaidi na watatuma credentials zao, na wale ambao watakuwa competent wataqualify, then tutawaita for interviews so as to know them better.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.